Mpaka sasa hivi wauza madawa wakimuona Makonda wanaelewa. Wamejaribu mbinu zote za kuroga, imeshindikana. Wamejaribu mbinu za sumu, imeshindikana. Wamejaribu mbinu za kuniua, imeshindikana. Mimi kuna kipindi nilikuwa nakuja drone nyumbani kwangu, na jeshi la wananchi linisaidia sana, ningeshapotezwa. Wana teknolojia ya kukupiga hata kwa droni, lakini kwa mkono wa Mwenyezi Mungu ilishindikana. Kwa mkiona hivi mimi naishi kwa muujiza. Yaani na ndio maana sasa jamaa hivi ujasiri wake unatoka wapi? Najua is from above. Yaani haitokea hapa, hamna mzizi, hakuna junjale hapa, hakuna nini. Yaani is from heaven. Kama Mungu akiamua kuniachilia nipotee sekunde tu, kwa sababu niko kwenye target zao 24/7. Lakini nafurahi kwa sababu gani? Najua hata kama sio watu, lakini kuna mtu mmoja nimemwokolea mtoto wake asife na kuangamia kwa madawa kulevya. Kwa ningeomba sana jeshi la polisi mkoa wetu wa Arusha, hii vita ni ya kujikana. Na hapa nisikize vizuri, piga mahesabu, umejenga nyumba inayopatikana kwa mkondo wa wauza madawa. Unajua kitakachokuja kutokea? Nyumba ile wewe mwenyewe hutakuwa na amani, na watoto wako ukiondoka wataigawana ile nyumba, haitakuwa na faida kwao. Na ndio maana napenda kusema huo msemo sio mzuri sana. Watu wanasema ah, sasa unasema maneno, nikamwambia ah, mimi wakati mwingine huwa naongea kwa niaba ya Mungu. Yaani Mungu wakati mwingine ananiambia sema tu. Kwa sababu na mimi nitadaiwa. Nisipokuambia ukweli utaingia kwenye mtego. Mafanikio yoyote yale ya rushwa ni mbegu ya laana kwenye kizazi chako. Askari polisi, naomba mnisikie vizuri. Mafanikio yoyote yale ya rushwa, yaani unachukua rushwa kutoka kwa mwananchi wa kawaida, mnyonge, maskini, anajikuta anauza shamba, anafunga hata duka lake, pikipiki yake inaondoka, alikuwa na, yani mafanikio yoyote, pesa yoyote unayoipata kwa njia hiyo, jua ni laana ambayo watoto wako watavuna. Na ndio maana watoto wa viongozi wengi wala rushwa hawako salama. La pili, utapata magonjwa ambayo haujawahi utanufaika nayo pesa. Yaani hiyo pesa utakuwa nayo, lakini wewe kazi yako ni kujitibu tu. Sasa kwa nini uishi hayo maisha? Kuna watu huko mtaani hana pesa, hana cheo kikubwa, utamkuta kwenye kijiwe cha kahawa ana amani sana, kwa sababu dhuluma haiko sehemu ya maisha yake. Na ndio maana mimi nawasihi sana viongozi wa dini, ni muhimu sana tukawafundisha watu kujua madhara ya pesa ya rushwa. Asikutishe mtu kumuona anaendesha gari zuri, yawezekana hana hata amani. Asikutishe mtu kuona anakaa kwenye jumba zuri. Kuna watu wengine wana majumba mazuri lakini hawakai kwa amani mle ndani. Akipona kwenye magonjwa anadondoka kwenye jambo jingine. Akipona huku anadondoka hata mambo ya pressure. Wewe piga mahesabu, mimi hivi mnavyoniona eti hata pressure sina. Yaani misukosuko yote ninayopitia eti hata pressure sina. Sasa fikiria kuna watu kidogo tu nite dawa zangu. Ah, nini?
Tumpashie mheshimiwa, pasha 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 pada. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Kwa ndugu zanguni, kidogo kidogo hujaza kibaba. Kuna watu unaweza ukapata pesa, unajipanga kwa ajili ya ujenzi, linaibuka tatizo, ile hela inaondoka. Unapata pesa, unaanza biashara, ile biashara inakosa wateja. Unapata pesa, yani unajikuta kila kamradi ukikaanzisha, kwa sababu chanzo cha ile pesa sio halali. Kwa hiyo matokeo yake, na ndio maana nikipata siku moja nyingine tawaambia uko muhimu pia, mtu akikuletea hata pesa hata ya asante, itakase basi hata kwa damu ya Yesu.
Sasa
Kwa sababu hujui ilikotoka. Ziko pesa zinanena mabaya. Kuna watu wananuiza kwenye ile pesa. Wewe si unaona amekuja pale kituoni. Umembana hata akimaliza pale hana namna, inabidi akaitafuta ile pesa. Ile pesa anaenda kwenye chetezo mzee, itapigwa chetezo ile, apigwa moshi ile. Pigwa uvumba ambao hujawahi kuona. Ikija pale unahisi kama vile inanukia, kumbe na kwa sababu umeshakaa kwenye mkao wa rushwa, Mungu anakata harufu, usikii kama ile hela na harufu. Unaipokea. Unaenda kulipia mtoto wako ada. Unaenda kumlipia mtoto wako ada, unapambana asome shule nzuri, litoto alifaulu. Unabaki tu, mimi nimekusomesha kwa gharama kubwa. Mwingine unapambana unapeleka mtoto wako mpaka Ulaya huko, akasome shule nzuri. Linarudi litoto limeshakuwa lishoga.
Hangaika, sio nini nimekupeleka, nataka usimamie maadili. Chanzo cha pesa uliotumia kupanda kwenye familia yako haikuwa mbegu njema. Itakufaidi nini ndugu zangu ukipata kila kitu kwenye hii dunia alafu ukakosa ufalme wa Mungu? Kwa ni muhimu sana sana kwa imani zetu zote tumweke Mungu mbele, tuikatae rushwa, tupambane na madawa ya kulevya na mkoa wetu wa historia. Tukifanya hivyo tutafanikiwa. Mimi nasema hivyo kwa sababu polisi nawafahamu jamani. IGP Wambura nimefanya naye kazi nikiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, yeye akiwa RPC wangu. Nimekaa wiki nzima pale Oysterbay polisi, tunapeana zamu, analala, mimi na control radio. Hapo tuko kwenye operation ya kuhakikisha kwamba uchaguzi 2015 tunamaliza tukiwa wa amani na salama. Akiamka yeye namwacha anaendelea kupiga